Sehemu ya nne. Sauti ya Happy alipokuwa akimuita Dennis ilibaki ikigonga masikioni mwangu hata baada ya wauguzi kumkimbiza chumba cha dharura. Kila alivyolia, kila alivyotetemeka kwa hofu, ndivyo moyo wangu ulivyoendelea kuvunjika vipande vidogo vidogo. Nilisimama pale nje ya wodi nikimtazama Happy akiwa analia kitandani kama mtu aliyekuwa anaogopa kumpoteza mtu muhimu sana katika maisha yake. Na hapo ndipo swali lilinijia kwa nguvu. Kama kweli alikuwa bado ananipenda mimi, kwa nini alikuwa anaumia kiasi kile kwa mwanaume mwingine? Mama mkwe naye alibaki kimya baada ya kuona hali ile. Macho yake yalikuwa yamejaa fedheha na huzuni. Mara kwa mara alikuwa anamwangalia Happy kana kwamba hamtambui tena mwanaye. Dakika kadhaa baadaye, daktari alitoka chumba cha dharura akiwa na uso mzito. "Mna ndugu wa mgonjwa aitwaye Dennis?" aliuliza. Happy alijaribu kunyanyuka kitandani kwa haraka licha ya maumivu. "Daktari, anaendeleaje?" aliuliza kwa sauti ya hofu. Daktari alivuta pumzi ndefu. "Tumefanikiwa kumrudisha kwenye hali ya kawaida kwa sasa, lakini bado yupo kwenye hali mbaya sana. Amevuja damu nyingi kichwani." Happy alianza kulia tena kwa nguvu. Nilimtazama tu bila kusema kitu. Kila machozi aliyokuwa akimlilia Dennis yalikuwa kama visu vinavyochoma moyo wangu. Daktari aliendelea kusema, "Kwa sasa anatakiwa kupumzika. Msiwe na msongo mwingi mbele yake." Baada ya daktari kuondoka, mama mkwe alimgeukia Happy kwa hasira iliyochanganyika na maumivu. "Happy, umekuwa mwanamke wa namna gani?" aliuliza kwa sauti ya kukasirika. "Ezekieli amekufanyia nini mpaka umfanyie hivi?" Happy aliinamisha kichwa chini huku akilia kwa sauti. "Mama, nilikosea." "Kukosea?" Mama yake alifoka kwa uchungu. "Kosa gani hilo la kutoka na mwanaume mwingine wakati una ndoa?" Niliona Happy akitetemeka zaidi. Labda kwa mara ya kwanza alianza kuelewa uzito wa kile alichokuwa amekifanya. Lakini bado ndani yangu kulikuwa na kitu kilikuwa kinaniuma zaidi. Nilihitaji ukweli wote leo. Nilimsogelea kitandani kwake kisha nikasema, "Happy, nataka uniambie ukweli wote leo, hakuna kuficha." Aliniangalia kwa macho yaliyojaa machozi. "Unataka kujua nini tena, Ezekieli?" Nilimeza mate kwa uchungu. "Mmeanza muda gani?" Happy alikaa kimya kwa muda mrefu sana kabla hajajibu. "Miezi 7 iliyopita." Jibu lile lilinifanya nihisi kama ardhi imenimeza. "Miezi 7?" Nilirudia kwa sauti ya chini. Nikaanza kukumbuka kila kitu kilichotokea ndani ya miezi hiyo 7. Kuna kipindi Happy alikuwa anachelewa kurudi nyumbani akisema yupo saluni. Kuna wakati alikuwa anaficha simu yake. Kuna usiku alikuwa akitabasamu peke yake akichat na mtu mpaka usingizi unamchukua. Nilikuwa naona dalili zote, lakini sikuwahi taka kuamini. "Na ulikuwa bado unanitenda?" Nilimuuliza kwa uchungu mkubwa. Happy alilia zaidi. "Nilikupenda Ezekieli." "Nilikupenda?" Nilimkatisha. "Kwa hiyo sasa hunipendi tena?" Hakujibu. Kimya chake kiliniumiza kuliko hata maneno. Mama mkwe alishika kichwa chake kwa huzuni. "Mungu wangu," alisema kwa sauti ya chini. "Ndoa nzuri hivi umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe." Happy ghafla alisema kitu kilichotufanya wote tunyamaze. "Mimi na Dennis tulikuwa na mtoto." Macho yangu yalitanuka kwa mshtuko. "Mtoto gani?" Nilimuuliza kwa ukali. Happy alifunika uso wake kwa mikono huku akilia kwa sauti. "Mwaka jana nilibeba mimba yake." Dunia ilizunguka mbele ya macho yangu. Nihisi pumzi ikikata. "Mimba?" Nilisema kwa sauti ya kutetemeka. "Na mimi sikuambiwa." Happy aliendelea kulia. "Niliitoa." Mama mkwe alipiga kelele kwa mshtuko. "Happy!" Nilibaki nimeganda kabisa. Sasa kila kitu kilianza kuungana kichwani mwangu. Kuna kipindi mwaka jana Happy aliwahi kuniambia anaumwa sana tumbo na akakaa hospitali siku 2. Nilimwamini bila maswali mengi. Kumbe, nihisi hasira kali zikianza kunijaa, lakini zaidi ya hasira nilihisi kudhalilishwa.
Mwanamke niliyemuita mke wangu alikuwa akiishi maisha mawili mbele yangu bila mimi kujua chochote. Nilisogea dirishani, nikashika pazia kwa nguvu, nikijaribu kujizuia nisilie mbele yao. Happy alilia kwa sauti ya maumivu. Ezekieli, samahani, nilikuwa nataka kukuambia lakini nilikuwa naogopa kukupoteza. Niligeuka nikamtazama kwa macho mekundu. Na sasa hujanipoteza? Nilimuuliza kwa uchungu. Hakujibu. Kwa mara nyingine kimya chake kilikuwa jibu. Usiku ule haukuisha kwa amani. Mvua iliendelea kunyesha nje ya hospitali huku ndani mioyo yetu ikizidi kuvunjika. Majira ya saa 8 za usiku, simu ya mama mkwe iliita. Alipokea kwa wasiwasi, kisha uso wake ukabadilika ghafla. Unasemaje? Baada ya sekunde kadhaa alikata simu huku akitetemeka. Dennis, alisema kwa sauti ya chini. Happy alianza kulia tena kwa hofu kubwa. Lakini kabla hatujasema kitu kingine, daktari alitokea haraka akiwa na uso mzito sana, na maneno aliyokuja kusema yalitufanya wote tupoteze nguvu.